Muda wetu hapo kwenye stop. Mbio zinaendelea. Ndio dukani wakuja, alafu wote hivyo hivyo tutashika mshindi wa kwanza hapo walipoanzia. Vijana wetu wanataka kukataa hii filimbi, sijui kwa sababu ina rangi nyekundu, sijajua, lakini alikuwa anasema ni ya njano. Mshindi wetu anaingia, amekimbia dakika 3 sekunde 14, sekunde 3, dakika 3 na sekunde 14.
Mshindi wetu watatu anaingia, amekimbia dakika 3 na sekunde 14, sekunde 3 dakika 3 na sekunde 14. Mshindi wetu wa
Ndugu washiriki, tukio hili la leo ni muhimu sana na limegusa hisia zetu wote, na mlituona wakati wa kushiriki michezo mbalimbali ya watu wenye ulemavu, vijana wetu. Kusema kweli, imetoa fursa ya kuonesha vipaji vya vijana. Tumewaona jinsi walivyokuwa wanacheza wakiwa na hamasa kubwa, na sisi wote tumefarijika. Lakini tunafahamu kwamba michezo inatumika pia kuimarisha afya zetu, na kushiriki katika michezo kunaweza kumsaidia mchezaji kujenga na kuimarisha afya ya mwili, kuboresha uwezo pia wa watoto wetu katika utambuzi, kujenga ukakamavu, nidhamu na uwezo wa kujihami na kuonesha uwezo na vipaji, lakini vile vile kupunguza athari za magonjwa yasiyoambukiza kama vile ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu, lakini vile vile kukuza na kuendeleza ushirikiano na urafiki. Tumeona watoto wetu, wanafunzi, nilikuwa nawaangalia wale wanaotumia wheelchair, baada ya mashindano wamechoka, lakini wanafunzi wenzao marafiki wamewaendesha na wheelchair. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa maandalizi haya ya bonanza ambalo pia linajenga kuibua vipaji na kuboresha urafiki wa watoto wetu, lakini na jamii mbalimbali. Vile vile michezo hii ni fursa hasa kwa watu wenye ulemavu kuonyesha uwezo wao. Tumeshuhudia michezo mbalimbali. Mwaka huu tulikuwa tuna michezo maalum Special Olympic, na timu yetu pia ya watu wenye ulemavu ilishiriki kutoka hapa Tanzania kwenda Japani, na serikali chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia tulifadhili ushiriki wao mwanzo mpaka mwisho, na tunaendelea kufanya hivyo katika michezo mingine. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza watoto wenye ulemavu, lakini nitoe rai kwa jamii kuendelea kuwahamasisha watoto wetu na kuwapa fursa waweze kushiriki katika michezo ya watoto. Lakini niwaombe, dasi huko hapa, niwaombe katika michezo mnayohamasisha, afisa utamaduni na vijana, washirikisheni vijana na watoto wetu wenye ulemavu katika michezo. Lakini mkiandaa bajeti zenu, angalieni bajeti kidogo ya kuwezesha kundi hili kuweza kushiriki michezo.
Watu bora wenye mbinu ilifikia malengo. Kwa serikali pongezi kujua thamani yetu. Nanyi wazazi nyumbani, Tanzania kwa umoja, tusimame kuwalinda watu wenye ulemavu, kwani tunazo ndoto tunatumai timiza. Kwa serikali pongezi kujua thamani yetu. Twashukuru uongozi kwa mengi mapenzi kwetu. Ni kweli mmepambana, hata leo tuko hapa. Sisi tuna ujasiri kama watoto wenzetu. Kwa serikali pongezi kujua thamani yetu. Twamaliza kwa kusema umi mama, twashukuru kupokea ombi letu kujumuika na sisi. Umeonyesha upendo nasi tunakutupa. Kwa serikali pongezi kujua thamani yetu.
Naitwa Rashidi A. Rashidi, afisa elimu wa kata ya Karanga. Tumefanya michezo kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Kikubwa ni kuinua vipaji vyao, kuibua vile vipaji vyao vionekane. Na tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, kuja kushirikiana nasi kuhakikisha basi watoto wao wanapata baraka zote. Tumemuona pale Mheshimiwa Naibu Waziri amegawa chakula mwenyewe, mgeni rasmi, kwa watoto hao wenye mahitaji maalum. Huu ni upendo ulioje. Tunashukuru sana kwa hilo, na vivyo tuseme salamu za Mheshimiwa Rais tumezipokea, na sisi kama wana Kilimanjaro tunamuunga mkono sana Mheshimiwa Rais katika mambo yake yote, hasa katika masuala ya maendeleo na mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa COVID-19. Tuko tayari Tumeshachanja na tutaendelea kuhamasisha watu wengine waweze kuchanja, lakini vile vile tunaomba miaka ijayo tukifanya event kama hii, basi serikali tuunge mkono 100%, watupe support ya kutosha, watoto waje wengi zaidi, wafurahi zaidi. Kusaidia kundi la watu fulani ni moyo wa mtu. Kwa hiyo mimi kilinisukuma kwa sababu nilishakuwa naishi na hawa watoto pale shule ya sekondari Moshi, lakini sasa hivi nimekuja huku kata ya Karanga, hapa Moshi Technical kuna watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo unavyokaa nao unaona kabisa kuna umuhimu wa watoto wao kupata nafasi za kucheza, kufurahi, kufahamiana na watoto wengine na kuibua vipaji vyao, kwa sababu watoto wao wana vipaji vingi sana, lakini fursa hiyo ya kuonyesha vile vipaji vyao huwa wanakosa. Kwa hiyo sisi tuko kusupport kundi hili waonekane, watu wafanye kwamba hao watu sasa kumbe wana vitu, ili waweze kusambaza kwa watu wengine. Ndio watoto wana vipaji sana. Kwa mtoto mmoja anatokea wilaya ya Hai, yeye ni mlemavu wa mikono ya viungo, hana mikono kabisa, lakini mpira anaocheza nafikiri umeona wewe shahidi pale. Dasi ameamua kufanya harambee, mtoto amechangiwa pesa nyingi sana. Hii yote ikuonyesha kwamba kumbe watoto hawa wakiwezeshwa wanaweza. Tuwape nafasi hawa watoto.